Kwanza niwakaribishe wanahabari kwenye mkutano huu mfupi wa maandalizi kuelekea mchezo nambari 212 hapo kesho, mzunguko wa 27. Maandalizi yako vizuri kwa kila idara, naamini mchezo wetu utakwenda kama vile ambavyo umepangwa. Mchezo huu utachezwa saa 1 kamili usiku katika dimba la Jamhuri hapa Dodoma. Wakati huu sasa nimkaribishe mwalimu wa Dodoma Jiji pamoja na mchezaji mwakilishi kutoka Dodoma Jiji waweze kuzungumza kuelekea mchezo wa hapo kesho. Karibu mwalimu uweze kuzungumza.
Asante. Sisi kwa upande wetu Dodoma Jiji, maandalizi kwa asilimia kubwa yako vizuri, na bahati nzuri tulipata muda kufanya maandalizi baada ya kutoka katika mchezo wetu ambao umepita. Tunajua tunaenda kucheza na timu aina gani. Namungo moja timu nzuri sana. Ina wachezaji, asilimia kubwa wachezaji wao wengi wana uzoefu. So kukutana na timu ya design hiyo, unatakiwa lazima uingie kwanza pia kwa tahadhari, ujue namna gani unaweza kucheza nao. Na ukiangalia ligi inapokwenda mwishoni mwishoni, mara nyingi wachezaji wenye uzoefu wamekuwa wana msaada mkubwa sana, wao wenyewe kama yeye anaweza kaamua game. Kwa hiyo na ndio timu ambayo iko hivyo. Kwa hiyo sio mechi nyepesi, ni mechi ngumu, na sisi hatupo kwenye nafasi nzuri. Kwa hiyo tunautazamia mchezo huo ni kama ni mchezo ambao tunahitaji kupata matokeo. So kwetu sisi tuko vizuri, na bahati nzuri asilimia kubwa wachezaji wetu hata wale ambao walikosekana katika mchezo uliopita kwa sababu za majeruhi, mechi hii tutakuwa nao. Kwa hiyo tunawaomba mashabiki wetu wa Dodoma waje kwa wingi sana. Nafikiri kama walivyokuja katika mechi yetu dhidi ya KMC, lakini pia kama walivyokuja katika mechi yetu iliyopita dhidi ya Tanzania Prison, waje watupe nguvu, watusupport, na mimi tutaenda kuwakilisha vizuri. Asante.
Tuambie maandalizi ya mchezo kama wachezaji, kipi ambacho mmejiandaa nacho kuelekea mchezo wa kesho?
Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo tumeamka salama na tumefanya maandalizi yetu salama kuelekea mchezo wetu wa kesho. Mimi mchezaji na wachezaji wenzangu tumejiandaa vizuri ni mchezo huu. Najua utakuwa ni mchezo mgumu sana kutokana na jinsi timu zilivyo sasa hivi kwenye harakati za kutafuta pointi. Kwa hiyo sisi tumejipanga na tunawakaribisha pia mashabiki wetu waje kutusupport kwa sababu hii ndio timu yao.
Naitwa Hamisi Makila, natokea Dodoma TV. Mwalimu, ningependa kufahamu kwa michezo yenu miwili iliyopita dhidi ya Singida Fountain Gate na huu ambao pia mmetoka kucheza juzi hapa dhidi ya Tanzania Prison, inaonekana kama kuna matatizo kwenye eneo la ulinzi pamoja na goalkeeper. Hata pia kwenye mchezo uliopita kuna baadhi ya makosa ambayo kulikuwa hakuna maelewano kati ya mlinda mlango pamoja na mabeki zake. Hata pia kwenye mchezo wa kwanza ambao mlicheza na Namungo kule Lindi, aina ya goli ambao mlifungwa ni kutokuwa na maelewano baina ya mabeki pamoja na kipa. Hata pia kwenye mchezo wa Singida Fountain Gate goli lilifungwa ndani ya box. Pengine jambo hili mmelitilia mkazo kiasi gani kuelekea pengine mchezo wa kesho?
Mwingine mwenye swali? Asante sana mwalimu, majibu.
Hii timu yangu hakuna matatizo kati ya mabeki na makipa. Oh, hakuna hiyo shida. Na niseme kitu kimoja, mpira changamoto ya kimawasiliano ni changamoto ya kawaida, kwa sababu mechi kabla ya Tanzania Prison tumeenda kucheza mechi ya away, tumeruhusu goli mbili. Ukiziangalia yale magoli the way tulivyoruhusu sisi kama bench, tulivyorudi tukawa na task mbili. Cha kwanza timu imeruhusu, lakini timu ilitengeneza nafasi. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho tumeenda kufanyia kazi kuona namna gani tunaboresha katika kutengeneza nafasi ili tuweze kuzitumia, lakini pia tunafanya kazi na safu ya ulinzi. So tumemaliza game hatukupata goli, lakini safu ya ulinzi imefanya vizuri sana. Na ukiangalia Tanzania Prison inapocheza ni timu ambayo ina guarantee kila mechi inafunga. Kwa hiyo safu yangu ya ulinzi imefanya kazi, hata mimi mwenyewe nimewapongeza kutokana na aina mshindani ambao wamecheza naye. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho tumeenda kukifanyia kazi ni safu yetu ya ushambuliaji, namna gani tunaweza kutumia nafasi, kwa sababu tumekuwa tunapata pia nafasi, na the way tunavyokwenda mechi zinakuwa ni ngumu, pia tunacheza back to back, kwa hiyo muda pia tunapata mchache. Kwa hiyo ukiniambia Ina matatizo of course. Mechi iliyopita tulicheza na Namungo kwao, goli ambao tumefungwa of course mistake, lakini imeshapita na tushafanya kazi katika takriban mechi zaidi ya 8, na hatuwezi kwenda kucheza na Namungo bila pia kuangalia yale makosa ambayo tuliyafanya katika mchezo uliopita, kwa sababu ndio maana nikasema tunakwenda kucheza na Namungo. Ni timu ambayo ina uzoefu, ina wachezaji wengi wana uzoefu. Hata yale makosa ambayo aliyafanya mlinzi wangu hadi akapelekea goli, ukiangalia uzoefu wa wale wachezaji, mmoja yupo lakini mmoja bado yupo katika timu still. Kwa hiyo sisi tunaenda kwa tahadhari, lakini pia hata wao wenyewe pia tumewafuatilia mechi yao iliyopita, haina magoli mawili ambao wameyafunga. Unaona kabisa uwezo wa binafsi, mchezaji mwenye uzoefu amechukua mpira, amefanya slowing, umeingia kwenye box, yule ambaye amefunga na akarudia akafanya kile kile. Kwa hiyo pia hizo zote sisi kama tahadhari tumezichukua kwa sababu tunajua tunaenda kucheza na timu aina gani. So kubwa tu tuangalie kesho nini kitatokea.
Kimsingi niseme sisi tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mechi ya kesho na wapinzani wetu Dodoma. Naamini mechi itakuwa sio rahisi kwa maana ya nafasi timu zilipo kwenye msimamo. Kwa ni mechi za mwisho za kumalizia msimu, kila mmoja anataka atoke kwenye nafasi atoke ili asijipe pressure kwa ajili ya kumaliza vizuri msimu. Kwa hisia zetu sisi ni kuwa kesho tutakuwa na mchezo mzuri kwa sababu Dodoma tunajua uzuri wao, ni timu ambao muda mwingine anacheza direct football sana. Kwa tunajua jinsi gani ambavyo tutakabiliana nao. Wana wachezaji ambao wana kasi, wanaweza kujilinda vizuri. Kwa matokeo mengine uwanjani yanakuwa hivyo, lakini mbinu zao ziko hivyo, na sisi kwa upande wetu tunajua nini ambacho tunaenda kufanya, tumejiandaa vipi. Ukiangalia kama mchezo wa mwisho tuiji nyumbani tujaribu kujilinda vizuri, kwa tukatoka na clean sheet. Kwa nataka tuendelee hivyo hivyo ambavyo tumeanzia mchezo wa nyumbani wa juzi.
Asante sana mwalimu. Tunamsikiliza sasa mchezaji mshawishi kwa niaba ya wachezaji wenzake Jonathan Naimana, karibu sana.
Asante. Tunamshukuru Mungu kwanza tumefika hapa salama. Safari ilikuwa ndefu lakini tumepata siku mbili hizi zimetusaidia kupumzika. Si kama upande wa wachezaji tumejiandaa vizuri kukabiliana na Dodoma Jiji. Tunajua ni timu nzuri na ina walimu wazuri pia tactic. Kwa hiyo tuko na tahadhari zote ambazo tumeona mechi zao ambazo zimepita. Kwa hiyo hautakuwa mchezo mdogo kwa sababu tunaelekea mwisho wa ligi. Of course malengo yetu sisi kama Namungo tumejiwekea kumaliza mechi tano za mwisho vizuri. Na ikiwezekana hata wewe ukikosa pointi 3 utoke hata at least na pointi 1. Kwa hiyo tuko tayari kwenye mchezo na tunategemea kuwapa furaha ambayo wametutuma watu wa Ruangwa.
Kwanza nianze la improvement ya mchezaji Ayubu. Ayubu tumempata si kwenye dirisha dogo. Kwa hiyo alikuwa hana timu hadi tumemsaini yeye. Kwa hiyo alianza taratibu kidogo, baadaye ameanza ku catch up na wenzake na unaona kiwango kile ambacho anakionyesha. Kwetu sisi ni nzuri hata kwa timu kwa sababu anaisaidia timu. Kuhusu nafasi, malengo ni hayo, na ukiangalia hesabu ambavyo zilivyo kwa michezo iliyobaki tunaweza tukafikia hiyo nafasi. Kwa ni kusema tu kwa hadi sasa tulipo inatakiwa kujitahidi kushinda mechi ambazo zimebaki karibia zote. Kwa hiyo tukifanikiwa kushinda hiyo, possibly tunaweza tukawa kwenye nafasi ya 4. Ukiangalia hesabu na mtu ambaye yupo kwenye ile nafasi sasa hivi ana pointi 37, sisi tuna 30, lakini sisi tuna michezo mingapi? Ni 4 sasa hivi. Ambao ni pointi 12 kama sikosei. 12 ukijumlisha na nini pointi 8 ina maana ni 42. Kwa hiyo 42 bado wala hawajafikia. Ingawa na wenyewe na michezo minne. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea. Kwa hiyo tunaombea kama tuna uwezo wa kufanya tukapata pointi zote hizo, basi tutakuwa kwenye hiyo nafasi.